Leo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2024 tumefungua mafunzo ambayo ni workshop ambayo inahusisha wataalamu wa hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya, ambapo tumeanzisha kamati ya maadili ya kitabibu kwa ajili ya wataalamu wetu katika kutoa huduma kwa wagonjwa wetu katika hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya. Kamati hii ni kamati ya pekee au ya kipekee na ya kwanza katika nchi hii kuwepo, kwa maana ya kwamba mara nyingi tumekuwa na changamoto watoa huduma wanapokutana na changamoto za kimaadili za kwamba pengine wagonjwa wanahitaji nini na pengine katika kuwahudumia wafanye maamuzi kwa namna gani, walikuwa wanakosa mahali pa kupata msaada. Sasa kwa kamati hii, maana yake watumishi wetu watakuwa sasa na kamati inayowaongoza ili kukabiliana na masuala kama hayo. Na workshop hii inaendeshwa kwa kushirikiana na wenzetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya falsafa na masomo yanayohusu dini, lakini pia tunashirikiana na wenzetu wa Chuo Kikuu cha Oslo, Norway, ambao wanatoa mafunzo, na kwa hiyo baada ya siku 5 tutakuwa tumekamilisha mafunzo haya na hivyo kamati itaendelea na kazi. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo tunafurahi kwamba litawasaidia wataalamu katika kutoa huduma kwa maana ya wauguzi, madaktari na watumishi wengine katika sekta hii ya afya.
Na sisi kama nilivyosema mwanzo, ndio mchango wetu kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kupeleka, kushirikishana kile tulichonacho kwenye jamii na kwa maana ya wataalamu wetu wa hospitali. Na kama alivyosema mratibu, hii ni kitu cha kwanza kabisa katika nchi hii tunaenda kuanzisha, hakijawahi kuwepo kamati za maadili ya kitabibu katika hospitali, na tunategemea kwamba hii kamati itakavyofanikiwa hapa katika hospitali ya rufaa ya Mbeya, tunategemea itaenda pia kwenye hospitali nyingine kubwa kubwa walau hizi, na tunategemea wizara itatuunga mkono katika hili, katika kuhakikisha kwamba kamati hizi zinaundwa katika hospitali zetu ili kuweza kusaidia madaktari wetu hasa wanavyokutana na changamoto mbalimbali za namna ya kukabiliana na mambo mbalimbali yanayoibuka katika utabibu, namna ya kufanya maamuzi katika mambo mbalimbali yanayoibuka katika utabibu na katika kazi zao za kila siku, wafanye katika hali ambayo haiwaachi wenyewe wakiwa na hatia au majuto na haingizi hospitali katika matatizo huko baadaye, kwa sababu kuna wakati maamuzi yanaweza yakafanyika ambayo yanaweza yakamfanya hata mgonjwa akashtaki taasisi au hospitali.
Mwaka jana tulikuja hapa hapa hospitali ya Kanda ya Rufaa ya Mbeya kutoa mafunzo ya maadili ya kitabibu. Hayo mafunzo yalikuwa ni mafunzo ya jumla kuhusiana na maadili ya kitabibu, na ndio maana tulikuwa na watu wa huduma za afya tofauti tofauti tofauti, na walikuwa wengi zaidi mwaka jana mwezi wa 11. Lakini kwa sasa hivi tumekuja tena kwa ajili sasa ya kuanzisha kamati ambayo itakuwa inahusika na hayo maadili ya kitabibu, na hiyo kamati inaitwa kamati ya maadili ya kitabibu ambayo itaundwa na watu 12, na watu hao wameshateuliwa tayari na mkurugenzi wa hiyo hospitali, na tunaishukuru sana hospitali ya Kanda ya Rufaa ya Mbeya kwa kukubali kushirikiana na sisi katika kuhakikisha kwamba tu hili zoezi au huu mradi wetu wa ETHIMED unafanikiwa, na iko tayari yenyewe kuanzisha hiyo kamati, na itakuwa kamati ya kwanza nchini Tanzania inayohusiana na maadili ya kitabibu. Kwa hiyo ni matumaini yangu kubwa pia hata hizo hospitali zingine zitajifunza kutoka hapa.
Leo ni siku ambayo tumeizindua kamati hii ya maadili rasmi, na kamati hii inahusika katika kuondoa mitanziko ambayo inatokea katika maisha ya kila siku katika kutoa huduma kwa wagonjwa ambao tunakutana nao. Mitanziko hiyo au dialema inamaanisha kuna nyakati ambazo unakutana na mgonjwa ana shida ambayo wewe kama daktari, kwa mfano wagonjwa wenye kisukari, anaweza akapata shida mguu wake ukaanza kuoza, akahitajika kukata ule mguu. Lakini anapofika katika maamuzi ya kukatwa mguu, mgonjwa anaweza akakataa akasema hapana, mimi siko tayari kukatwa mguu wangu. Lakini kama daktari unaona kabisa bila kukata ule mguu unaweza ukahatarisha maisha ya yule mgonjwa na hatimaye hata kumpoteza kabisa. Sasa saa zingine inakuwa ni ngumu kufikia hayo maamuzi, kwa kamati hii imeundwa rasmi kwa ajili ya Kushughulikia hiyo mitanziko. Na kamati hii imeundwa na kamati hii ina watu tofauti tofauti, kuna madaktari, kuna wauguzi, kuna wanasheria ndani yake na kuna watu wanaohusika na maadili, ili kuweza kupata jawabu la moja kwa moja ambalo mwisho wa siku litakuwa kwa manufaa kwa ajili ya yule mgonjwa na pia kuweka maelewano mazuri na daktari anayemhudumia huyo mgonjwa.